GNM Cargo. Hii ni kampuni maarufu nchini Tanzania ya usafirishaji mizigo kutoka China na Afrika Mashariki. Na piga simu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, mi naomba nianze kwa upande wa sekretarieti ya maadili ya viongozi. Mheshimiwa Spika, mimi labda sijui ufahamu wangu ni mdogo, bado sijaelewa sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma. Leo hii ni ajabu sana, anasimama mbunge bungeni anatoa experience ya jela. Mheshimiwa Spika, leo hii sijaelewa wajibu wa tume ya maadili, mbunge anaenda kuvamia jela, tume ya maadili imekaa kimya. Mheshimiwa Spika, sijaelewa wajibu wa tume ya maadili. Leo hii mbunge anasababisha mauaji, tume ya maadili wajibu wake ni nini? Manake wanaishia kwenye mali na madeni tu, lakini hapa inasema maadili ya viongozi wa umma. Mheshimiwa Waziri, nitashika shilingi kwenye kipengele hiki, nakupa taarifa kabisa. Mheshimiwa Spika, na hili sio naliongea mimi tu, msemaji wa kambi rasmi ya upinzani amesema tuwe tunawafanyia vetting viongozi kabla hatujawateua, na hii ni hatari sana Mheshimiwa Spika. Nataka nikupe mfano mmoja. Mheshimiwa Spika, wizara moja nyeti sana ambayo PCCB na usalama wa taifa wako chini ya hiyo wizara, aliyekuwa katibu mkuu wake baada ya kustafu tu akawa mbunge wa upinzani. Mheshimiwa Spika, hii ni hatari. Sasa jiulize, katibu mkuu huyo watu ambaye aliteua mikononi mwake ni watu wa namna gani? Ndio maana leo hii tunalalamika viongozi lazima wafanyiwe vetting, na naamini katika serikali ya awamu ya tano hilo halipo. Mheshimiwa Spika, tunapoongelea
Nilikuwa bado na tafakari Mheshimiwa Mlinga kwamba yani mbunge anatoa uzoefu wa jela.
utawala ndio Mheshimiwa Spika.
Hebu endelea Mheshimiwa.
Mheshimiwa Spika, naunga mkono bajeti, hotuba ya waziri, kambi rasmi ya upinzani hiyo amelieleza vizuri sana. Utawala bora, nguzo ya utawala bora ni uwazi na uwajibikaji. Sehemu linapotokea jambo ikatokea minunguniko, ina maana uwazi haupo. Mheshimiwa Spika, wiki mbili zilizopita liliteuliwa baraza la kivuli la mawaziri la upinzani. Minunguniko ilikuwa mingi sana, na mbaya zaidi wakasema wameteuliwa wanawake watupu, wengine wakasema waliokuwa karibu zaidi, wengine wakasema utawala wa kisultana. Mheshimiwa Spika, uwazi na uwajibikaji ni muhimu sana katika uongozi wetu. Mheshimiwa Spika, wewe ni shahidi, kuna wabunge humu wanakatwa michango milioni 1 shilingi 500,000 kuchangia chama. Ikafika kipindi Mheshimiwa Spika, wewe meza yako ilisema hapana, hao wabunge wanaonewa sikati na walipa wenyewe, mwende mkalipa. Wale wabunge walikaa miezi 8 hawakulipa zile hela, wakasema hatuwezi tukalipa hizi pesa kwa sababu hakuna uwazi katika matumizi ya hizi hela. Lakini juzi wakatishiwa kufutwa chama, kwa hiyo wanalazimika saizi kulipa madeni. Kwa hiyo hizi ndio tunazoziona, uwazi na uwajibikaji. Usiishie tu serikalini, ushuke hadi kwenye vyama. Sisi Chama cha Mapinduzi sasa hivi ukitaka kutoa mchango kuna control number unapewa, Bashiru anaiona kule, lakini wenzetu hilo halipo. Matumizi ya ruzuku hamna uwazi katika hilo. Mheshimiwa Spika,
Yaani bado wanabanwa kutoa mamilioni ya shilingi.
yapo Mheshimiwa Spika.
Kwa sababu siku za nyuma, miaka ya nyuma, hili jambo lilikuwa linafanyika kupitia ofisi ya Bunge, kwamba watu wa Bunge wamekubaliana zikatwe hizi, tukawa tunafanya. Lakini baada ya muda tukapata malalamiko sana kwamba hii ni uonevu, tukaacha. Tunampelekea kila mbunge kwenye akaunti yake. Sasa kumbe tena huko huko tena mnarudisha tena, shauri yenu. Mimi niliwasaidia. Endelea Mheshimiwa Mlinga.
Asante Mheshimiwa Spika. Unajua sheria zetu za vyama za siasa inabidi iletwe tena bungeni ifanyiwe marekebisho, kwa sababu wale wabunge cha kusikitisha zaidi wameambiwa watafutwa wanachama na hakuna option nyingine, na wao kwa sababu wengine umri wao mdogo wanapenda kuendelea kuwa wabunge wakashindwa, kwa hiyo bado wanaendelea kuzikusanya na kuzipeleka. Mheshimiwa Spika, jambo ambalo nataka kuliongelea lingine kubwa na baya linaloendelea sasa hivi katika nchi yetu. Mheshimiwa Spika, kuna viongozi wanalitumia vibaya hii vita dhidi ya corona. Mheshimiwa Spika, hivi ninavyokuambia Kuna baadhi ya maeneo wameweka mageti katikati ya miji. Kwa ukija na gari yako unashuka, unanawa, unarudi tena kwenye gari ndio unaendelea na safari katikati ya miji. Hivi ninavyokuambia kuna mwananchi mmoja leo amehukumiwa kwenda jela miezi 6 ama kulipa faini shilingi 50,000 kwa sababu hajashuka kwenye gari kwenda kunawa. Mheshimiwa Spika, hili jambo ni baya, vita dhidi ya korona linatumika vibaya. Na mimi naomba vyombo kama madaktari watumike kwenye hili, tusiwaachie askari. Askari hawajui taratibu nyingine za kiafya. Mheshimiwa Spika, la mwisho nataka niongelee swala la wafanyakazi vis-a-vis corona. Mheshimiwa Spika, nataka nitoe mfano wa rafiki yangu mmoja ambaye ni mwalimu graduate ambaye anapokea mshahara 716,000. Anakatwa makato ya huo mshahara ni 37%. Ombi langu nilikuwa nataka serikali ikae iondoe baadhi ya makato kwa kipindi angalau hata cha miezi 3. Mheshimiwa Spika, rafiki yangu huyo anayepokea 716,000 anakatwa kodi ya 12% ambayo ni shilingi 86,000. Anakatwa bodi ya mikopo 15% ambayo ni shilingi 107,000. Anakatwa pension ya 5% ambayo ni 35,000. NHIF 3% 21,000. CWT 2% 14,000. Matumizi yake, Mheshimiwa Spika, mfanyakazi huyu anatuma kijijini kila mwezi 30,000, umeme analipa 20,000, maji analipa 10,000, king'amuzi cha bei che kabisa 15,000, nauli yake 80,000, chumba 50,000, sanitizer 20,000, vocha 10,000. Mheshimiwa Spika, mfanyakazi huyu anatumia shilingi 800,000 kwa mwezi. Anakwepaje korona hii? Mheshimiwa Spika, tuwapunguzie mzigo wafanyakazi. Mimi nilikuwa napendekeza bodi ya mikopo, kwa sababu wanafunzi hawako chuo saizi, hiki kipengele kingeondolewa at least kwa miezi 3. Mifuko ya pensheni, haya makato ya pensheni ya 5% yangesimamishwa sasa hivi ili kumsaidia mfanyakazi, kwa sababu tunajua Tanzania mfanyakazi mmoja anategemewa na familia zaidi ya 5. Kwa hiyo tukianza kwa wafanyakazi tutawarahisishia hata wafanyabiashara. Hii mifuko ya hivi vyama vya wafanyakazi wangesimamisha na wenyewe. Vyama vya wafanyakazi sasa hivi ni wakati mwafaka wa kumsaidia mfanyakazi dhidi ya kupambana na hili korona. Mheshimiwa Spika, kuna CWT, sijui kuna TUCTA, sijui wamekaa kimya, hawamsaidii mfanyakazi chochote. Kwa hiyo Mheshimiwa Spika, mimi nilikuwa naomba bunge lako lilidhie upunguzaji wa makato kwa mfanyakazi ili aweze kupambana na korona vizuri. Asante sana Mheshimiwa Spika.
Ukinunua magazeti ya Champion na Sport Extra kila siku utaingia kwenye nafasi ya kujishindia gari mpya. Nunua magazeti ya Champion na Sport Extra, utakuta kuponi, andika jina na namba ya simu, kisha peleka kwa wakala aliye karibu nawe au itume katika ofisi ya Global Publishers.